Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Wakati kikosi cha NAMUNGO kikitarajia kuondoka kesho kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya COASTAL UNION siku ya Jumamosi, huenda timu hiyo ikawakosa nyota wake Lusajo na LUCAS KIKOTI kwenye mchezo huo kutokana na majeraha. Timu hiyo leo imefanya ziara katika hospitali ya RUANGWA ambapo imegawa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa wanaopatiwa matibabu hapo. Sudi Jongo anasimulizi zaidi.
Mtazamaji wa Clouds TV, ni wachezaji wa timu ya NAMUNGO kama unavyowaona, pamoja na uongozi ama benchi la ufundi la NAMUNGO FC ambao wamefika hapa katika hospitali ya RUANGWA kwa ajili ya kuwaona wagonjwa na kuwapa pole, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vifaa mbalimbali vya kujikimu ambavyo ni sabuni, sukari, unga pamoja na vifaa vingine ambavyo vitawasaidia katika kipindi hiki ambacho wako katika hali ya kuugua hapa katika hospitali, na hii imekuwa ni desturi yao. Nimezungumza na mwalimu wa NAMUNGO FC Timana Itieli.
Nafikiri sio mara kwanza, huwa tukiwa tukipata riziki kidogo tunaangalia jinsi ya kukumbuka pia wengine, kwa ajili tusisahau kama NAMUNGO kama leo yupo ni juu ya wale ambao wanaishi NAMUNGO, watu ambao wanaishi RUANGWA. Kwa hiyo washabiki au watu wengine, nafikiri kuna mchango mkubwa walichanga mpaka kusema NAMUNGO ifikie Premier. Na kwa leo kama tunakuja kutazama wagonjwa ni wale wale watu, unaweza kukuta ule mwenye alikuchangia ndio leo hapo hospitalini.
Binafsi niwapongeze, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya uongozi wa hospitali na watumishi kwa ujumla, lakini kama wateja wetu kwamba tusiishie hapa, tuwe na huu moyo wa kujitoa kwa kila wakati, kwa sababu kipato watu lingani.
Tunashukuru kwa msaada, uendelee na moyo huo, tumefarijika sana.
Naam, kufuatia hatua hii sasa NAMUNGO baada ya hapa pengine leo inakuwa ni siku yao ya mwisho. Hapo kesho wanategemea kuanza safari kuelekea kule mkoani Tanga kupambana dhidi ya COASTAL UNION. Na hapa mwalimu anajaribu kueleza jinsi ambavyo kikosi chake kiko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye mtarange huu ambao utapigwa Juni 13 katika uwanja wa Mkwakwani. Japokuwa kuna idadi ya wachezaji ambao wametajwa kuwa na majeruhi. Kuna orodha wa kikosi cha timu ya NAMUNGO FC Hamisi Mgunya akieleza kuhusiana na uimara wa kikosi chao.
Kuna wachezaji wengi ambao muhimu unaripotiwa kama inawezekana wasiwe, ikiwa Kote akiwepo, Manyanya, Lusajo, George, Mugunya, ni wachezaji wengi na Nziga Masabo. Kwa hivyo naona kama ni wachezaji wengi, lakini ndio hivyo, ni hali yenyewe ndio imejitokea, lakini nafikiri wengine wapo. Mwisho wa siku tuna kikosi ya wachezaji 25 na naamini kama wale ambao watakuwa hawatapata chance ya kuingia uwanjani watatuwakilisha tu vizuri.
Ya, sisi kama wana NAMUNGO tumejiandaa vizuri, ingawa changamoto zipo ikiwemo majeruhi. Tuko na kiasi kikubwa sana cha majeruhi, ni changamoto kwa upande wetu, lakini tuna kikosi kipana. Tunaamini yoyote anayeweza kusafiri kwenda katika hiyo mechi anaweza kwenda kufanya vizuri na akatuwakilisha vizuri.
Mimi ni Sudi Jongo wa Clouds TV.
Asante sana Sudi Jongo. Kutoka Lindi tunakuja hapa jijini Dar es Salaam na moja kwa moja tunaenda kule Chamazi ambapo baada ya serikali kutoa onyo kwa wamiliki wa uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi kwa kutofuata maagizo ya Wizara ya Afya juu ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya korona, hatimaye uwanja huo umefanyiwa marekebisho ili kuendana na matakwa hayo. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Azam Thabiti Zakaria maarufu Zaka za Kazi anazungumzia marekebisho yaliyofanyika.
Haya majukwaa siku zote yalikuwa ya blue, lakini imeongezewa hii rangi nyeupe. Sasa hii rangi nyeupe ndio anapotokea kukaa mtu hapa. Mtu wa kwanza kwa mfano kwenye row hii hapa, mtu wa kwanza anakaa hapa, kuna rangi nyeupe hapa anakanyaga. Halafu huyu mwingine anakaa hapa, anatenganishwa na hii rangi ya blue. Ukiangalia ile unasema ni mita 1 kutoka hapa hadi hapa, pampigiwe hesabu ya mita 1. Hapa ni jukwaa la VIP, jukwaa la watu mashuhuri. Vitu vyake vimekaa namna hii. Huku kuna siti tofauti na kule kuna mabenchi. Sasa kiti hiki atakaa mtu mmoja, halafu hapa hiki ni kiti kingine, lakini kimewekewa hivi ili mtu asikae. Kwa hiyo hapa mtu mwingine hatokaa, atakuja kukaa hapa. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu mmoja hapa na mtu mwingine hapa, maana yake hawa watu wametenganishwa na kiti hiki ambacho kimefungwa ili mtu asitumie.
Haya ndiyo ambapo uwanja wa Azam Complex umefanyiwa marekebisho na ndio unatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani kwa siku ya leo.
Basi sawa, nimeona. Nimekuwa na swali moja tu kubwa.
Ndio.
Kwa zile club kama club yoyote ile, hivi fedha za kuwalipa wachezaji, kurun costs za usafiri, kama wanakwenda kwa ajili ya kucheza mechi, huwa wanapata wapi zile pesa?
Ndio. Wadhamini wanakuwa na wadhamini, lakini pia kuna wengine ambao wanakuwa wanamilikiwa na makampuni kama Kagera Sugar, kama Azam, kama hivyo, wanakuwa na taasisi ambazo zinakuwa zinawaendesha kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, lakini vilabu vingi vinakuwa vinategemea udhamini kutoka kwa makampuni mbalimbali.
Oh. Sasa mwanangu, mimi napenda football kweli, naomba tu nimtie moyo.
Kweli kabisa.
Asante na nashukuru sana kwa niaba ya wote ambayo wameandaa habari hii kutoka chumba cha habari CLOUDSMEDIA Group kiongozwa na mhariri mkuu Joyce Shebe, lakini kadhalika pia mrusha matangazo Juma Kazumba pamoja na mwongoza habari Hussein Mihayo. Nilikuwa na Fatma Lukwata, mimi naitwa Harris Kapiga. Tunakutakia usiku mwema. Kesho nayo siku inshallah, Mungu akitujalia, tukutane hapa hapa Habari Clouds.